Ni Real Media, tuko hapa kukupa taarifa za kuaminika na za uhakika kutoka katika vyanzo mbalimbali ambavyo tunaviamini na vinavyoaminika na watu wengi hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi. Kubwa zaidi tunaangazia tetesi za usajili, kwani tunakaribia dirisha dogo la usajili la Januari, lakini pia tunatizama baadhi ya wachezaji ambao wanataka kuondoka katika vilabu vyao. Tunaanza na Khalid Aucho ambao anasema kwamba Aucho avunja ukimya huko Jangwani. Kiungo wa Yanga Khalid Aucho ameweka bayana baada ya kugoma kusaini kandarasi mpya Yanga baada ya kupokea ofa mpya kutoka moja ya klabu ya huko Saudi Arabia. Imeelezwa Khalid Aucho yupo mbioni kuachana na mabingwa wa kihistoria Young Africa. Kwa hivyo huyo ni Aucho ambaye tayari anaweza kuondoka klabuni hapo kwani ameshapata ofa kule pale nchini Saudi Arabia. Lakini pia imegundulika kisa utovu wa nidhamu, mguu nje mguu ndani kikosini. Mastaa watatu wa Yanga wameonja joto la jiwe baada ya kusimamishwa na kocha Nasri Nabi kutokana na utovu wa nidhamu. Mastaa hao ni Juma Shabani, Faridi Musa na Bernard Morrison ambao wamekosekana kwenye mechi tatu za ligi kuu bara kutokana na utovu wa nidhamu. Wachezaji hao waliondolewa kikosini kutokana na kuchelewa kuripoti kambini baada ya kupewa mapumziko ya siku mbili kwa kikosi cha Yanga baada ya kumaliza mechi ya ligi dhidi ya Kagera Sugar na kuibuka na ushindi wa mabao 1-0. Wakati Faridi na Juma wakirejea kwenye kikosi hicho, Morrison amepelekwa kwenye kamati ya maadili ya klabu hiyo kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu hiyo kiliniambia Real Media kwamba wachezaji hao walishindwa kuripoti kambini siku iliyokuwa imepangwa na siku iliyofuata walirudi. Waliporudi kocha Nabi aliwatimua. Hayo ni mambo ya utovu wa nidhamu hapo katika klabu ya Dar es Salaam Afrika. Lakini kubwa zaidi lingine ni kwamba nipo tayari kwenda upande wowote iwe Simba ama Azam FC. Faisal Salum afunguka. Maisha ya mchezaji ni pesa. Fei kwenda Azam FC inawezekana? Hili ni swali tunakuuliza wewe msikilizaji, lakini taarifa iko hivi. Mwisho kabisa, hakuna mchezaji mwenye mapenzi ya kudumu na timu. Mchezaji yupo kwenye timu yako sababu anatafuta pesa. Ikitokea pesa kubwa sehemu nyingine, basi anakwenda. Taarifa zaidi kuhusiana na Faisal ni kwamba kuna uwezekano akatimkia klabu ya Azam FC ambapo hao wameonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyo. Na kitu kingine, kumbuka kwamba Faisal Salum alisaini mkataba miaka 5 na Dar es Salaam Afrika ambao pia unaenda tamati. Lakini pia Faisal Salum, katika chanzo chetu ambacho kimetuletea taarifa ni kwamba Faisal Salum analipa mshahara wa milioni 5, kitu ambacho kwa yeye anaona kabisa kwamba ni pesa ambayo kwake ni ndogo kulinganisha na wachezaji wengine anapolimwa, kama vile Juma Shabani anapata mshahara mkubwa kuliko yeye, lakini pia Aziz Ki anapata mshahara mkubwa kama vile takriban milioni 23. Kwa hivyo huenda mchezaji huyu akaondoka hapo kuelekea kule Azam FC au wana lamba lamba. Lakini taarifa nyingine ni Agosto watua Simba. Wakala wa Henock Inonga amesema amepokea ofa nzuri kutoka kwa Primeiro de Agosto ya Angola. Kwa hiyo mpaka sasa anawasikiliza Simba kama watasema kitu gani kuhusu ofa hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone hiyo. Na taarifa nyingine kwamba Henock Inonga naye huenda akatimkia kule klabuni huko Primeiro de Agosto. Primeiro de Agosto, kwa huenda akaenda huko. Lakini taarifa nyingine, Lobi Manzoki aikataa ofa ya Yanga Sport, asema naitaka Simba ya Chama na Fili. Viongozi wa Yanga walikuwa Uganda kujaribu tena kuingia makubaliano na timu ya Vipers kuona uwezekano wa kumpata Lobi Manzoki. Ikumbukwe yupo nje kwa mkopo. Timu zote mbili Yanga na Simba na Vipers walikuwa wameingia makubaliano kuhusu mchezaji huyo. Mchezaji huyo Lobi Manzoki amekataa tena kucheza timu ya Yanga na kusema kuwa yeye ni mtu anayesimamia neno lake kwa sababu alishasema atacheza Simba na amesema timu yake ya Vipers kwa mara ya mwisho kuwa hawezi kuiangusha timu ya Simba na kwa sababu alikuwa tayari na makubaliano nao.
Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumekukusanyia kwa siku ya leo kuhusu michezo, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya REAL Media popote pale ulipo kwa stori zaidi na kemkem kutoka ndani na nje ya Tanzania. Bye bye.